Kwa sababu atakayeongea wa mwisho na Mheshimiwa Naibu Waziri, kama mtaniruhusu na maneno yangu ya utangulizi, kwa sababu sitarudia tena, itakuwa ni mara yangu ya mwisho kusema. Kwanza nataka nitumie fursa hii kutoa pia encouragement kwa watu. Binadamu wengi ni wepesi sana kukata tamaa. Mimi nakumbuka nilianza kazi pale jiji la Arusha kama mtaalamu wa mfumo wa kompyuta, baadaye nikaajiriwa kule Nelson Mandela University, baadaye nikagombea ubunge wa Afrika Mashariki nikakosa, baadaye nikateuliwa nikawa mkuu wa wilaya ya Korogwe, baadaye nikatenguliwa, baadaye nikaenda kugombea ubunge jimbo la Ilala nikakosa, baadaye nikateuliwa tena kuwa mkuu wa wilaya ya Uvinza Kigoma, nikawa tena mkuu wa wilaya ya Arusha na leo mkuu wa mkoa, kesho sijui. Kwa hiyo life is full of up and down. Usifikiri kila siku utakuwa kwenye comfort zone. Lazima ujiandae hiyo kisaikolojia. Kwa hata ukianzisha biashara, ukipata changamoto, jawabu sio kuacha. Jawabu unarudi nyuma, unajipanga tena, then you move forward. La kwangu la pili ni kwamba tuna changamoto kubwa sana kwenye soko la ajira. Na nimefurahi huko hapa mtu wa ukaribu. Waajiri wanachotaka ni matokeo, sio sympathy. Unajua sisi wa Tanzania tunafikiri kila kitu ni siasa. Unapoajiriwa mahali, yule mwenzio biashara yake ni uchumi, na kama biashara yake ni uchumi, amekuweka pale sio kujaza nafasi, amekuweka pale ili ukafikie matokeo anayoyataka. Ukishindwa kufikia yale malengo, hakuna atakayekusaidia mwingine. Kwa nasisitiza kwamba ni vizuri tu wa Tanzania tukafahamu kwamba tunalazimika na tunatakiwa tuchape kazi kama tunataka kuibadilisha Tanzania tunayoitaka. Kingine ambacho nimekiona pia na Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu uko hapa, tuna sheria ambazo zinawafanya Watanzania wazee. Kwa mfano sheria za kazi. Tanisamehe sana vijana wenzangu, kwa sababu hapa leo hatuzungumzi siasa, tunazungumzia uhalisia. Sheria za kazi, kuna maeneo mengine wanakuambia hata mtu akiiba, kama unafanya kazi kwenye kampuni ukiiba, eti mwajiri haruhusiwi kukufukuza. Ukimfukuza anakwenda mahakama ya kazi na akienda anashinda. Sasa hiyo tunatengeneza nini kama nchi? Vitu vingine lazima viwe principle. Unajua kuna tofauti kati ya principle na fact. Fact can change, lakini principle yenyewe inaishi. Lakini bado mtu akifukuzwa kazi kwa makosa ambayo yana husiana moja kwa moja na uadilifu kama wizi na mengine, alafu akienda kampuni nyingine anaajiriwa. Nchi za wenzetu, ukifanya kazi mahali fulani wakaprove ulikwenda vinginevyo ukafukuzwa, hakuna kwingine kokote utakapoajiriwa. Ukifanya hivyo, kila mtu ataiheshimu kazi yake, na kila mtu akiheshimu kazi atafanya kazi kwa bidii na tutapata matokeo na tutakuwa na Tanzania ambayo kila mtu anataka kuwa nayo. Kwa hiyo nifikiri wenyewe niliseme, kwa sababu pia hata kwenye customer care tuna shida. Na mfano wangu mmoja napenda kutoa na niliusikia pia mahali fulani kwamba ukienda mfano nchi za wenzetu, sitaki kutaja sana majina ya nchi kwa sababu tutakuwa tunazitangaza, lakini ukienda nchi za wenzetu, ukienda kupata huduma, anayekuhudumia unamkuta amejiamini, ana furaha, anatabasamu, utafikiri biashara ni yake. Sisi Waswahili, Mheshimiwa Mavunde, ukienda kwenye biashara za namna hiyo, ukimkuta mdada mrembo anakupokea kwa bashasha, kazi ya kwanza utaangalia kushoto na kulia, kama hakuna mtu utaomba namba ya simu. Na ukiomba namba ya simu, wewe unafikiri umependwa, kumbe mwenzio yupo kazini. Ukijaribu kupiga ile namba wanakwambia hapa ni Tigo customer care, tukusaidie nini? Kama anakuwa amekupatia namba ya kazini wala sio ya kwake. Lakini ukienda kwa Tanzania, mtu anataka upate huduma kwake, Kwanza ukimwambia sasa bwana nidumia huku umenuna, anakuambia nikuchekee kwani wewe ni mume wangu. Kwa hiyo najiuliza kwamba hilo jibu sio kama anajibu kwa bahati mbaya. Lazima kuna culture fulani amejifunza kwamba mtu anayetakiwa kuchekewa ni mume peke yake. Kwa lazima tuangalie na lenyewe pia kwenye customer care. Je, elimu yetu inatuandaa? Mimi nafikiri lazima tuanzie kwenye elimu. Elimu yetu ni suluhisho ya changamoto hizi. Kama kuna gap liko wapi? Na sisi kama Arusha tumeanza kuliangalia jambo hilo. Nataka tuwe product ambazo kwa kweli zitabadilisha perception za watu kuhusu Watanzania. Huo mpango unakuja muda si mrefu, tutawashirikisha. Sitaka sana kuzungumzia mwenzangu ya mambo ya mwenzangu wa benki yule. Anasema kwamba wao wanaangalia mzunguko. Mimi naanza na wazo langu, mzunguko wangu utautoa wapi? Kwa hiyo anathibitisha kwamba wako kwa ajili ya walionacho. Kwa unayeanza kabisa hautakuwa na mzunguko. Kwa hiyo ukienda benki una kazi kubwa zaidi ya kujielezea. Lakini pia wao ni tofauti, pengine muda zaidi anashawishi. Twende kwenye majibu ya maswali. Najua mengi atakuja kuyajibu naibu waziri kwa sababu mambo ya vijana mengi yapo kwenye wizara yake. La kwanza tumeulizwa, kwa nini 4% vijana? Kwa nini 4% kina mama? Kwa nini 2% walemavu? Zamani kuanzia bajeti ya mwaka 2016-17 kurudi nyuma, hata walemavu hawakuwepo. Sasa hivi ndo tumeanza kuwaingiza walemavu tena kwa 2%. Kwanza ukiangalia hata kwa statistics, vijana ambao sio walemavu, kina mama na walemavu, uwiano wenyewe unauona kabisa pale, wenye ulemavu ni wachache kuliko hao wengine. Lakini mimi kwangu kubwa hapa sio hizi asilimia. Kubwa ni kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewatambua, imewaona na walemavu na wao pia wanaweza. Ndio maana mpaka kwenye mpango wetu kupitia kanuni na kupitia Wizara ya TAMISEMI ambayo iko chini ya ofisi ya Mheshimiwa Rais imewapa nafasi na wenzetu pia wenye ulemavu. Kwa logic ni hiyo tu kwamba haya yote ni makundi yetu, kwa hiyo lazima tuwekee utaratibu wa namna hiyo. Wazee nao kwenye mikutano ya hadhara wanaanza kusema, sasa mbona wazee hamjatuweka na sisi nafasi yetu iko wapi? Kwa hiyo inawezekana pengine wakiendelea kujenga hoja, pengine inawezekana serikali pia wakalifanyia kazi jambo lao. Jingine ambalo limeelekezwa kwangu ni 10% ya vijana kina mama, taratibu ya kuzipata zikoje? Hii michakato yake iko inaeleweka kabisa. Na huwa nashangaa ninapoona watu wa Arusha au wa Tanzania wanasema hili jambo hawalijui, kwa sababu kwa kweli tumelisemea sana. Kwa kweli wataalamu wetu wa maendeleo ya jamii wamepita kwenye kata nyingi, kwenye vijiji vingi, kwenye mitaa mingi kwenda kuwaeleza watu wetu. Tatizo la sisi ukiitwa, na leo naona clouds hapa, si mmetumia mbinu gani? Sisi ukiitwa kwanza unauliza kuna hela, kuna malipo, kuna chakula, kuna maji, kuna soda. Kama hamna mitini. Maeneo mengine hakuna posho, lakini kuna mawazo. Yale mawazo ndio yatakuletea jibu lako sasa la kutafuta mtaji. Maana wengi wanafikiri mtaji ni fedha peke yake. Lakini tunao viongozi wa mitaa kwa maana ya watendaji, kuna viongozi wa kata na maafisa wa maendeleo ya jamii katika ngazi husika. Wao wote wana habari za kutosha kuhusu jambo hili. Kwa hiyo ni vizuri kila mtu kwa nafasi aenda kwenye mtaa wake, kwenye kata yake, kwenda kuuliza, jamani, katika hizi 10%, je, hizi 4 za vijana kuanzia mwaka huu 17, 18 na kuendelea nazipataje? Natakiwa nitumie njia zipi? Utaratibu unaoeleweka ndio huo, mnaanzisha vikundi vya watu takriban 5 na kuendelea, Na mwisho wa siku mnatakiwa msajiliwe, lakini usajili wenyewe unafanyika pale halmashauri.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.